Kusimama. Kwa sababu gani? Wameandaa njaa na wameshiba sasa, wamesikia kiu kwa sababu uliwapeleka kwenye mabua makavu. Je, ng'ombe wako leo ana njaa ndani yako? Je, ng'ombe wako leo anasikia kiu ndani yako? Acha nitumie mfano huu leo. Heri wenye njaa ya haki na kiu ya haki, maana hao ndio watakaoshiba. Umetoka nyumbani, je, una njaa ya aina gani? Umetoka nyumbani, je, una kiu ya aina gani? Yawezekana umekuja hauna njaa, yawezekana umekuja hauna kiu, lakini nataka nikutengenezee kiu. Anza kutengeneza kiu sasa, maana heri wenye njaa ya haki na kiu ya haki, maana hao ndio watakaoshiba. Hao ndio watakaoshiba, hao ndio watakaoshibishwa. Yupo Yesu wa Nazareti aliyekufa akafufuka, huyo anataka kushibisha mema yake. Yupo Mungu wa mbinguni ambaye aliziacha mbingu na enzi akaja hapa ulimwenguni na sasa akarudi kwenye kiti chake cha enzi. Huyo ndiye anataka kushibisha muujiza wako leo. Kwa hivyo hawezi ng'ombe kwenda kula kama hajasikia njaa. Kama ameshiba, ukimpeleka hata kwenye majani mabichi atalala. Lakini unapomtoa zizini asubuhi na kumpeleka kwenye shamba au majani, ng'ombe yule atakula sana, na baada ya hapo ukimpeleka mtoni atakunywa maji. Ndivyo ilivyo kwa wana wa Mungu. Lazima kwa mtu ambaye anahitaji kutendewa jambo au kwenda viwango vingine, lazima atengeneze kiu ndani yake. Siku zile za kwanza nilipomwamini Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nilianza kutengeneza kiu ya kupenda kusoma neno. Ilikuwaje? Niliona mke wangu akisoma neno mpaka anaogopa. Nikamwambia, hivi nitafika kama wewe? Baada ya siku chache nikaanza kuingia kwenye maombi, nikaanza kufunga na kuomba, nikaanza kuiga kiu, natengeneza kiu. Wale wanaoenda mlimani kuomba, mchungaji aliyekuwepo jana katika harusi hapa, mchungaji Yohana tulikuwa naye, yeye alinitengenezea kiu mara nyingi sana, kwenda mlimani, kwenda kuomba, kwenda kuhubiri sokoni, na ile kiu ikaanza kuumbika ndani yangu. Nikaanza kupenda, nikaanza kutamani ile kiu izaliwe ndani yangu, niwe mhubiri. Ikaanza kuumbika, mimi niwe naomba mara nyingi muda mrefu. Nikaomba nijazwe na Roho, niweze kuona vitu vilivyo gizani, nione mambo yaliyofichika. Siku ya 40 nikamwambia Mungu, nikafunga siku 40, nikamwambia Baba, ninahitaji kujua kama ni wewe Mungu kweli umeniita na umeniita nikutumikie katika mazingira gani? Mungu akaniambia, nimekuita watumikie watu wangu na nitakuonyesha hata kilichojificha kama sindano gizani. Kwa nini? Nilitengeneza kiu. Kufika hapa ni kiu. Kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni kiu. Kukubali kutengeneza njaa ya haki, kiu ya haki, hapo ndipo unaumba muujiza wako. Hapo ndipo unaumba kupokea kutoka kwa Mungu. Kwa sababu kama umekwisha shiba, unajua kila kitu, unajua hauwezi kushiba. Kama umekula chakula na umeshakula, umekula, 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 umeshashiba, umeshiba, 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 una haja ya kula tena? Una haja ya kula? Lakini kama unatamani kila siku, unatamani kila siku kula na kula na kula na kula, unaweza. Maana kila siku inapoitwa leo inatamani kula. Jana si ulikula, leo si unatamani ukirudi hapa, kuna watu saizi njaa zimeshaanza kuuma, anatamani nirudi niende nikale msosi. Si tuko hapa? Ya, nasikia njaa mchungaji, kama anachelewa hivi ningerudi nile kidogo. Sasa hivi hapa kuna mtu anasikia hamu ya kunywa maji, kiu, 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 kiu. Hivyo ni lazima uweze kupokea mikononi mwa Mungu muujiza wowote wowote ule. Lazima ukubali kutengeneza, uwe na njaa ya haki, uwe na kiu ya haki ya kumtafuta Mungu, kutafuta uso wa Mungu, kumwendea Mungu, kumwangalia Mungu kwa kila jambo unaloliweka mkono. Unaomba, angalia kwa Mungu. Unatafuta kazi, angalia kwa Mungu. Unatafuta uponyaji, tafuta kwa Mungu. Andaa kiu. Angalia picha, iga hata mifano kwenye Biblia. Kina nani waliponywa, kina nani walifunguliwa hili, kina nani jirani yangu alifunguliwa hili, rafiki yangu aliponywa na hili, jirani yangu aliponywa na hili. Kwa sababu ya nini? Njaa na kiu ya haki. Tukiwa Njaa na kiu ya haki, lazima tutashibishwa haki ya Mungu, tutashibishwa miujiza ya kimungu, tutaponywa kikweli kweli, tutawekwa huru kweli kweli, tutafunguliwa kweli kweli kutoka kwenye vifungo vya adui. Shetani amefunga watu wengi kwa sababu wamekataa kuwa na njaa ya haki na kiu ya haki ili washibishwe mema ya Mungu. Na Mungu ameandaa mema kwa ajili yako. Mungu hakuandaa mema kwa ajili ya mbuzi. Mbuzi wameandaliwa majani yanaota bila hata kupaliliwa, bila kulimwa, yenyewe porini yanaota tu. Leo unaweza ukaenda ukalima shamba lako uling'oa magugu, lakini yanakuja yanaota. Kwa nini? Uliyapanda wewe? Aliyapanda nani? Lakini wewe ili uweze kula lazima ufanye kazi hiyo, ulime shamba, upande, uweke mazao, upate uvune. Lazima uende ukatafute biashara, ufanye hivi na hivi. Katika ufalme wa Mungu lazima utafute ili uweze kuona muujiza, lazima utafute. Lazima utafute. Kama ni biashara, tafuta kwa Mungu. Kama ni uponyaji, tafuta kwa Mungu. Andaa kiu yako ya kwenda mbele za Mungu kumtafuta Mungu.
Amen.
Kuwa na njaa, tamani kuwa na njaa ya haki. Tamani kuwa na kiu ya haki mara nyingi kupita kawaida. Unapotoka viwango kimoja cha kujua jambo, tamani kuishia hapo. Tamani kutafuta na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, utamwona Mungu. Mathayo hiyo 5:6 nimesema, ndio hicho nilichokisema. Heri wenye njaa ya haki na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Amen. Hilo ndio neno la Mungu ambalo linasema namna hiyo. 5:6. Kwa hiyo heri wenye njaa ya haki, heri wenye njaa na kiu ya nini? Ya haki. Je, ni nani mwenye kiu ya haki? Nani mwenye njaa ya haki leo? Ni yule mtu ambaye anatafuta mbele za Mungu, anatafuta kuona zaidi, anatafuta zaidi kupata kitu kutoka kwa Mungu au kwa majirani zake, anaenda kwa nguvu na kwa kujitoa. Huyu anafanya biashara, anatafuta apate kuona mtaji mzuri, lakini unatakiwa uweke kiu kutafuta kwa Mungu, maana Mungu ndiye mwenye anaweza akatushibisha njaa zote za kila aina. Mungu ndiye anatimiza kutuondolea kiu ya kila aina. Mungu ndiye ambaye anakata kiu ya kila aina na kutushibisha chakula cha kila namna kwenye maisha yetu. Aidha ni wagonjwa, anatupa neema ya kupokea uzima. Aidha tumekataliwa, anatupa neema ya kukubaliwa. Aidha tumesengenywa, anatupa neema ya kuondolea ile aibu. Kwa nini? Kwa sababu yeye Mungu ndiye ambaye anayetoa anayetushibisha chakula cha kweli, anatupa kuondoa kiu ya kweli. Biblia inasema katika Biblia inasema katika kitabu kile cha Marko ile sura ya 5, pale kuna mfano mzuri wa mama ambaye alikuwa ana tayari ana njaa ya haki na kiu ya haki, na huyu mama alishibishwa pale tu endapo alipoamua kusema, hii njaa nimeteseka nayo muda mrefu, hii kiu nimeteseka nayo muda mrefu. Mama huyu alipodhihirisha ile njaa, kuiweka hadharani na kuonyesha kiu yake hadharani, Yesu alimponya na akaondoa matatizo ndani yake. Biblia inasema katika hiki kitabu cha Marko sura ya 5, ukianza na ule mstari wa 25, tunamwona mama mmoja aliyetokwa damu miaka 12. Biblia inasema mama huyu aliteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi. Huyu alienda akatibiwa hospitalini, huyu alienda akapigwa viwembe kwa waganga, huyu alienda akaambiwa hivi na hivi, huyu alienda akashauriwa wakati mwingine huko, akaenda akapewa madawa, akaambiwa fanya hivi, akaabudu mizimu ya kwao ikashindwa, mali zake zikaisha, akaishiwa na kila kitu, akawa ni mtu ameishiwa duni, biashara zake zimekufa, nyumba kauza. Biblia inasema haikumfaidia chochote, bali siku moja aliposikia habari za Yesu, ndipo mama huyu aliona njaa yake akaielekeza kwa mtu mmoja pale, akasema hii njaa ya kusumbuka kwa waganga na matabibu hii haiwezekani leo niendelee nayo, maana nimesikia habari njema za mtu mmoja anaitwa Yesu wa Nazareti. Nimekwambia huyo Yesu ndiye kiboko yao, huyo Yesu ndiyo fundi wa mafundi. Watu wanasemaga mganga kienyeji ni fundi, fundi mbuzi. Aeli hata angekuwa mbuzi ni fundi. Mbuzi ni fundi mzuri, anakula majani, anakunya karanga. Unaonaje? Mbuzi ni fundi, ameumbwa kwa ufundi stadi. Lakini watu wengi husema mganga kienyeji fundi. Mganga kienyeji sio fundi. Fundi ni Mungu pekee mwenye uwezo na mamlaka kuu. Yeye alikutufinyanga, akatuumba kwa maumbile na sura, akatupa hekima na maarifa za kumtafuta yeye na kumwishia yeye. Ndio maana anakuambia heri wenye njaa ya haki na kiu ya haki, hao ndio watakaoshibishwa. Mama huyu akasema siwezi kuvumilia, Nimekwisha sikia habari za mtu mmoja anaitwa Yesu wa Nazareti. Huyu mama alipozisikia hizi habari akasema, hapana, yule mganga nilimtegemea muda mrefu, yule bosi fulani nilimtegemea muda mrefu, yule jamaa nilimtegemea muda mrefu, leo namhitaji Yesu peke yake. Miaka 12 sio kitu cha kawaida. Miaka 12 sio desturi ya kawaida, ilikuwa ni hali ya mauti na kufa, lakini Mungu alikuwa na makusudi naye. Inawezekana kuna jambo nalipitia baya na gumu, umeonelewa, umekandamizwa, inawezekana uko kwenye hali mbaya, lakini hilo hali sio la kwako. Nataka uandae njaa ya haki na kiu ya haki, utamwona Mungu kwenye maisha yako, maana atakujaza baraka zake. Biblia inasema huyu mama akaenda kwenda siku moja, akaenda akasema, nitajipenyeza kwenye ule mkutano. Walikuwa watu wengi wamemkusanyikia Bwana Yesu. Akasema nitaenda na mimi nitaligusa vazi la pindo lake. Huyu mama alikuwa na njaa. Hii ni njaa ya haki. Unaisikia, unaiona njaa ya haki? Alikuwa na kiu ya haki. Akasema nitaenda nami nitapita, nitajipenyeza mpaka niliguse lile pindo la vazi lake. Biblia inasema mama huyu alienda akaligusa, na haikuwa kazi rahisi kuligusa pindo la Yesu. Haikuwa kazi rahisi rahisi kama unavyodhania unavyosoma maandiko tu. Ukitaka kujua kwamba hali ilikuwa ni ngumu, soma kitabu cha Matendo ya Mitume chote, maliza. Utajua kwamba ilikuwa kazi ngumu kwa mitume kuhubiri habari njema kwa watu wengine. Sio kama wewe leo unavyokuja unakaa kirahisi. Tena unasikiliza unarudi nyumbani na makofi umepiga unarudi na nyumbani. Ilikuwa kazi ngumu. Ilikuwa kazi ngumu. Biblia inasema kipindi hicho mama huyu watu wengi wamekusanyika. Akasema pamoja nina dini yangu, pamoja nina kadhalika na kadhalika, mimi nilikuwa na mali lakini ni hivi, mimi ni Myahudi pamoja ni hivi. Akasema naondokana na hii hali ya kujiangalia angalia, acha niende nikaligusa pindo la Yesu. Biblia inasema alipoenda tu na akaligusa, njaa yake iliondoka, kiu yake iliondoka. Biblia inasema wazi pale pale alitambua nafsini mwake amefanyaje? Alitambua nafsini mwake yeye ameponywa, yeye ni mzima pale pale. Kwa nini? Alikuwa na njaa na kiu ya haki ya kumtafuta Mungu. Unapokwenda kanisani, usiende tu kana kwamba umeenda kwenye disco fulani, usiende tu kama umeenda kwenye sherehe fulani, usiende tu kana kwamba naenda kuabudu nione leo patakuwaje kwaje. No, abudu kana kwamba nimetambua naenda kutafuta kitu fulani na nitakutana na nani na Mungu pale atanihudumia. Hivyo tu utamuona Mungu. Hakuna njia nyingine. No way. Hakuna njia nyingine, ni njia moja tu, Kristo Yesu. Huyu mama alipoligusa, Biblia inasema wazi, alisikia nafsini mwake limetokea muujiza umetokea. Ghafla Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Watu wakasema, Bwana, wasema nani aliyekugusa? Angalia umati wa watu ni mkubwa. Akasema Petro, sijui ni Petro ndiye alikuwa kiherehere. Akasema, Bwana, waweza kusema nani aliyekugusa? Tazama watu ni wengi. Ghafla yule mama akaona shaka, akaja akamwangukia pa, akamwambia kweli yote. Biblia inasema alimwambia kweli yote, mimi nilikuwa mgonjwa lakini sasa nimepona. Maana yake ni alikuwa mgonjwa. Yesu akasema, binti, binti, imani yako imekuponya, enenda ukaishi kwa amani, usiwe na msiba wako tena. Nini? Huyu alikuwa na njaa na kiu ya haki kumtafuta Mungu. Huyu ndiye mtu wa kwanza na kuonyesha kwamba alikuwa na kiu na njaa ya kushiba mambo ya mbinguni au kupokea kutoka kwa Kristo Yesu aliyekufa msalabani. Haikukomea hapo Biblia. Tukirudi mstari wa juu sura hiyo ya 5 mstari wa 22. Biblia inasema akaja mtu mmoja mkuu wa sinagogi anaitwa Yairo. Akapiga mbariga akaenda kwa Yesu. Akafika akamwangukia akamwambia Yesu, "Hey, ninaomba uje nyumbani kwangu. Mtoto wangu yu katika kufa. Ana hali mbaya. Uje uweke mikono juu yake naye atakuwa mzima." Biblia inasema hapo mstari wa 25 hapo chini mstari wa 24 Yairo stori zake zimekufa. Zimeisha pale. Tunaenda kumkuta Yairo mstari wa 35 pale chini. Biblia inasema wakaja watu kutoka kwa mkuu wa sinagogi, wameleta ghasia na mafuriko mengi ya manunguniko. Wengine, wewe kwani kumsumbua? Mtoto alishakufa, mtoto alishakufa. Kwa nini kumsumbua? Sio dini yako. Kwa nini kumsumbua? Wewe sio ndugu yenu. Sijui kwa nini. Mambo yakawa ni mengi. Lakini Yesu alikuwa amemwambia Yairo neno moja tu. Wewe amini tu utauona mkono wa Mungu. Wewe amini tu utauona muujiza wako. Yesu ni nani? Yesu ni Mungu.
Ndio maana hapa katikati alitembea. Unafikiri kutoka verse ya 22 kwenda verse ile 25 ni mchezo eh? Kilikuwa kitambo kidogo. Yesu anaendelea kufanya kazi zake, ana hofu, ana mashaka. Yesu ana mashaka. Unaweza ukawa na mashaka usione muujiza wako. Yesu ni Mungu aliyekamilika, hana mashaka. Nataka nikuambie, weka kiu, weka njaa ya haki na kiu ya haki, ili uone muujiza wako kwa Mungu.
Amen.
Sababu yupo Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Yeye ni Mungu mwenye uwezo, mamlaka ya kutosha. Biblia inasema Yesu akamwambia Yairo, mimi si nilikwambia wewe amini tu, mtoto akufa, utauona mkono wa Mungu. Yesu alipofika pale mlangoni alifanyaje? Akawaambia, hey, nyie nje, nje. Akamchukua Yairo na wanafunzi wake, basi akaingia ndani. Kuingia ndani akafika akamwamsha mtoto. Mtoto alikuwa amelala. Kwa nini? Yairo alikuwa na njaa na kiu ya haki. Biblia imekuja ituonyeshe jinsi gani Mungu anataka tuende. Anataka jinsi gani sisi tupokee miujiza yetu. Anataka tuponywe nafsi zetu. Anataka tuponywe roho zetu. Anataka tujenge kiu na njaa yenye ukweli ndani yetu ya kumtafuta. Ndio maana ile Zaburi ya 91 mstari wa 14 anasema kwa kuwa umekaza kumtafuta Mungu, kwa kuwa umekaza, sio tu kirahisi kukaza. Maana yake unajua maana kukaza, unachukua boriti unaikaza sehemu, unakaza mpaka spana inafika mwisho, unajua maana yake. Kwa kuwa umekaza kumtafuta Bwana, umekaza kumpenda Mungu, anasema umekaza kumpenda Mungu, basi nitakuokoa kutoka pale mahali ulipo, nami nitakuokoa, nitakupandisha kukuweka mahali pa juu. Kwa nini? Amekaza kumtafuta, amekaza kumpenda. Unawezaje kumpenda Mungu usipokuwa na njaa ya haki, usipokuwa na kiu ya haki? Unawezaje kupokea muujiza usipokuwa na njaa ya haki, usipokuwa na kiu ya haki? Huwezi kupokea muujiza wowote. Nataka uandae kiu, njaa ya haki, kiu ya haki, ili uweze kuona mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Kuna watu wengi mnapitia mambo magumu, napitia vitu visivyoeleweka. Mara punde kidogo nikapelekwa kwenye mji mmoja, mji mmoja wa mtu mmoja, mimi sijui nani, lakini nilipofikishwa kwenye ule nyumba, kwenye ile nyumba nikafika, ile nyumba ikapap, pakatokea chemchemi ya maji, lakini akatokea pembeni yake maji machafu. Ghafla wakatokea wadudu wanaokimbia mbio, wale wanang'ata sana, sangara wanaotembea huko nchi kavu, wekundu wekundu, wanang'ata sana, wale wenyewe wakaanza kutiririka na yale maji wakaanza kuingia chini. Afu Roho wa Mungu akaniacha pale, pum, nikatoka. Akaniambia iko vita kwenye miji ya watu. Kuna mtu mmoja anapitia vita, hiyo ni vita, na vita hiyo sio ya kwako. Ni heri leo ungetambua ukaandaa njaa na kiu ya haki ili uone mkono wa Mungu kwenye maisha yako, maana Mungu alikuja kwa ajili yako. Yesu alikuja kwa ajili yako, ulimwamini kwa ajili yako, anataka guse maisha yako. Biblia haikukomea hapo, ikaendelea, ikatoka kwa Yairo ikamponya, ikaendelea, ikaenda mpaka kwa mtu mmoja katika Matendo ya Mitume ile sura ya 10 mstari wa kwanza, Biblia inasema mtu mmoja anaitwa Kornelio. Huyu naye ambaye Kornelio alikuwa na njaa ya haki na kiu ya haki ya kuendelea kutafuta kumjua Mungu ni nani, au kumtafuta Mungu wa kweli ni yupi. Yeye akiwa anatoa sadaka zake, yeye akiwa anaomba kila siku saa 9 hekaluni. Biblia inasema siku moja Mungu akamuru malaika wakaenda kwa Kornelio, akamwambia tuma watu waende Yafa, kule kuna mtu mmoja anaitwa Simoni mtengeneza ngozi, watamkuta Petro yuko kule, naye wamwambie aje kwako. Petro atakwambia yakupasayo. Sikiliza, sikiliza, kwani wale walienda kumwambia Petro habari za Kornelio? Eti sikiliza, tunapojifunza maandiko au kusikiliza neno la Mungu, wa makini sana kusikiliza. Hauwezi kupokea muujiza wowote usiposikia na kufahamu. Nisikilize, nirudie vitu kwa haraka haraka hivi hapa mara moja, ili ujue kama huwezi kutoka sehemu moja kwenda nyingine bila hivi vitu. Kama hutasikia, kufahamu, kutii, kufuata maelekezo, kuamini yale uliyoyasikia na kuyatii na kufuata maelekezo yake, hakuna muujiza kwako utakaotokea maisha yako yote. Labda muujiza huo utokee umetumikishwa kutoka kwa kuzimu, sio kwa Mungu. Au hapana, haiwezekani. Sikiliza hapa, Biblia inasema Mungu alikuwa ameshaandaa mazingira tayari, ameshaandaa njia. Yairo ana yule Kornelio kila siku anaomba, anatoa sadaka, anaomba, anatoa sadaka, anaomba, anatoa sadaka. Nini alichokuwa amekifanya? Ndio kile inatuambia katika Zaburi ya 91 mstari wa 14 kwamba Kornelio alikaza kumpenda Mungu, na kwa kuwa amekaza kumpenda Mungu, tayari Mungu amekwisha tengeneza muujiza wake ili amjue Mungu kweli kweli. Kuna watu mko hapa bado hamjamjua Mungu kweli kweli alivyo. Mungu ni Mungu mwenye utaratibu na nguvu zisizo za kawaida. Mungu ni Mungu, ni moto ulao. Anasema katika Waebrania ile sura ya 29 na mstari no, sura ya 12 mstari wa 29. Yeye anasema Mungu wetu ni moto ulao. Ni nini kinaweza kukaa na moto ulao? Mapepo hayawezi kukaa na moto ulao. Majini hayawezi kukaa na moto ulao. Tambiko haziwezi kukaa na moto ulao. Uchawi hauwezi kukaa na moto ulao. Magonjwa hayawezi kukaa na moto ulao. Laana haiwezi kukaa na moto ulao. Sikiliza nikwambie ndugu yangu kwa hapa, haiwezi kukaa na moto ulao. Mungu ni moto ulao. Mungu ni moto ulao. Mungu ni zaidi ya radi unazozisikia zinapiga, maana yeye ndiye ameziumba zote hizo. Hakuna mapepo wala magonjwa yanaweza kukaa na moto ulao. Hakuna mikosi wala balaa inaweza kukaa na moto ulao. Ukiamua kukaa na hayo vitu vyote, ni wewe umeamua, lakini sio Mungu. Ukikaza kumfuata, ukiandaa njaa ya haki, kiu ya haki, leo hii hapa punde dakika chache zinazoenda, kuna mambo makuu yatatokea hapa hapa. Nilipokuwa naendelea kumwabudu Mungu, nikamsihi Mungu, nikamwambia Mungu, kwa nini leo chakula cha watoto wako kuna nini shida? Nikaletewa picha, mnyama akaja akaingia mpaka ndani ya mtu na akazama ndani ya mtu. Nini maana yake? Nini maana yake? Kilichoingia kwa mtu huyo ni nini? Hicho kilichoingia ni nini? Imeingia roho chafu, imeingia mapepo, magonjwa, yameingia mateso. Biblia inasema Kornelio alipomtuma Petro kwenda kule Yafa, baada ya Petro kufika kule kuja, Petro akasema neno la Mungu alilokuwa analisema Yafa, kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana, alikufa akafufuka, mkimwamini mtaokoka na nyumba yenu yote. Pale nyumbani kwa Kornelio pakatokea kindumbwendumbwe, Roho Mtakatifu akashuka kaijaza ile nyumba, watu wakanena kwa lugha mpya, watu wakaanza pale mambo mapya, wakamwabudu Mungu wa Israeli aliye hai, watu waliponywa, watu waliwekwa huru. Kornelio alikuwa anaabudu kwa kutokujua anamwabudu nani. Siku ile alijua reality kwamba anamwabudu Mungu wa mbinguni, Mungu mtakatifu wa Israeli. Siku ile Biblia ikukomea hapo kwa Kornelio, ikaenda ikarudi Matendo ya Mitume sura ya pale kwenye kitabu cha pale kwenye kitabu cha Marko. Yesu anatuambia katika Marko ile sura ya 2 mstari wa kwanza. Biblia inasema katika hiyo Marko sura ya 2 mstari wa kwanza, ukiendelea kidogo na watatu hivi kama na wanne, Biblia inasema wakawepo watu wenye njaa na kiu ya haki, hawakutaka ndugu yao aangamie na magonjwa, aangamie na kufa. Hapana. Watu hawa wanne walikuwa na roho moja, walijenga njaa na kiu ya haki kwa ajili ya ndugu yao. Biblia haisemi kwa mtu mmoja pekee, bali inasema hata tukiungana katika nia moja tunaweza kutenda jambo likawa kubwa, likatokea likaleta mabadiliko katika jamii moja kwenda jamii nyingine, kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Amen. Hivi ulishawahi kujiuliza, nilianza mimi peke kumtafuta Mungu, sasa na marafiki Afrika, Ulaya, Morogoro wasiopungua wengi. Kwa nini? Kwa sababu njaa ya kuzidi kumtafuta Mungu inakufungulia mipaka, milango inakufungulia mipaka iliyofungwa, inakufungulia mipaka iliyofungwa, inakuleta kwenye mipaka mingine. Sijui naelewa. Kwa hivyo ukija kusikia hapa mchungaji wenu wiki fulani anapanda pipa anaenda Marekani, msibaki mnashangaa. He, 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 he. Kwa nini? Kaza kumpenda, kumtafuta Mungu kwa machozi. Biblia haikukoma pale pale, ikaenda ikafika kwa Marko sura ile ya 2 mstari wa kwanza. Wakaja watu wanne wamemchukua mtu mmoja ameparalaizi mwili mzima. Mwili mzima. Kwa akili za kawaida wale watu wangemchukua wampeleke kwa mganga kienyeji, akapigwe mvuke, wampige ubani sana, Shamba ya kutosha, viwembe vya kutosha. Lakini hawa jamaa walisema, tumesikia habari za mtu mmoja anaitwa Yesu wa Nazareti, yuko sehemu moja hapo. Hawa watu walikuwa na njaa ya haki na kiu ya haki. Hawa walitaka ndugu yao akae mahali pazuri. Hawa walitaka ndugu yao aendelee kuishi. Hawa walitaka ndugu yao aendelee kuwa na afya njema. Hawa walikuwa na kiu kwa ajili ya ndugu yao, na hawa waliona muujiza wa ndugu yao ulivyotokea wazi wazi, waliuona. Sikiliza, Biblia inasema baada ya kufika pale wakamkuta Yesu yuko ndani, yuko ndani kwenye kama ni sebuleni kubwa, yuko pale, watu wamejaa. Wakaangalia, wakaona hapa hamna pa kumpitisha, wakasema hapa. Njaa yao ilikuwa ni kubwa na kiu yao ilikuwa ni kubwa. Walitaka kumwona Mungu kwenye maisha yao, na walitaka wamdhihirishe Mungu katika kile kijiji kwamba yupo Mungu wa Nazareti. Walitaka wamdhihirishe Mungu kutoka huko Galilaya huko na wapi, wamdhihirishe Mungu wa Israeli kwamba anavyotenda. Wakaenda wakasema, hapa sasa, kama tupate ngazi, tupate tindo, tupande huku juu. Israeli walijenga magorofa na walikuwa wakipiga zege huko juu. Wenyewe walipoenda wakachukua tindo, wakafika wakatindua hiyo zege huko juu, wakashusha hilo zege, wakatoa pembeni huko, kisha wakalenga pale alipo Bwana Yesu. Kwa nini walilenga Yesu alipo? Unapolenga Yesu alipo, hauwezi kubaki vile ulivyo. Bunduki yoyote, mpiga bunduki au aliyoshika bunduki akawinda hata ndege kwa manati. Unaposhika bunduki vizuri au manati vizuri, unapomlenga ndege vizuri, ukiachia lazima umpate. Hizo ni kanuni. Hawa jamaa wakalenga shabaha Yesu alipo, wakaenda wakachukua godoro wakashusha, na jamaa pale kufika pale ti Yesu akaangalia akasema, he, sijapata kuona imani kama hii. Alifungua neno moja tu akasema, ndugu, rafiki, umesamehewa dhambi zako. Kwa nini alisema rafiki, umesamehewa dhambi zako? Yesu ni rafiki yako. Yesu ni rafiki wa kila mwanadamu. Yesu ni rafiki wa kila mwanadamu. Ndio maana anasema yeye ni pendo, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu. Huyo Mungu ni rafiki yako. Embu kuwa na njaa na kiu ya haki, utamwona kwenye maisha yako. Mpendwa, utamwona kwenye maisha yako. Hauwezi kupita dakika chache zijazo hapa muujiza wako hujatokea leo. Lazima urudi na badiliko la rohoni la kweli, kwa sababu Mungu anadhihirisha. Mapepo hayawezi kukaa na moto ulao, majini hayawezi kukaa na moto ulao, uchawi hawezi kukaa na moto ulao. Wamelaani maisha yako, huwezi kukaa na moto ulao hiyo laana. Wamekudharau, dharau ile haiwezi kukaa na moto ulao. Ndanja, njaa, kiu ya haki, utamwona Mungu punde dakika mbili zijazo. Wakaenda, Biblia inasema pale pale yule jamaa akawa mzima. Alikuwa ameparalyze mwili mzima, akawa mzima. Je, ni nini ambacho kimeweza kuparalyze kwenye maisha yako? Ni nini ambacho kimeparalyze kwenye afya yako? Ni nini kimeparalyze kwenye ufahamu wako kuhusiana na Mungu aliyeziumba mbingu? Na wewe mwenyewe umeumba, unakaa duniani. Ukitafakari, ukiliangalia anga hili hapa, ili anga lilivyo, ili anga hili, ukiliangalia hili anga, na wewe unakaa ndani ya hili anga, unawahi kutafakari akili yako ikakupa picha iliyokuwa kamili, ikiangalia milima kama hii, milima mikubwa kama hii. Ulishawahi kujitafakari siku moja? Ulishatafakari wale wanyama wakubwa wako porini, matembo? Ulishatafakari wale simba? Ulishatafakari sisimizi, wadudu wadogo? Zaidi yake wako vidudu vidogo zaidi vinaitwa wanaviita utitiri. Ushatafakari? Lakini nani yupo? Yupo Mungu ambaye ana nguvu, mamlaka isiyo ya kawaida. Yeye ni moto ulao. Ni nani anaweza kukaa na moto ulao? Ni heri wewe juu leo kama utaandaa njaa na kiu ya haki. Nataka nikwambie muda mchache, dakika hii kuna muujiza wako unaenda kutokea sahihi. Hakuna litakalosalia. Ule mkosi kwenye nyumba yako, lile lililoingia kwa siri ndani ya moyo wako, likaingia ndani ya maisha yako, rakaposeke linakuachia katika jina la Yesu. Muda si mrefu linakuachia mahali hapo. Biblia haikukomea hapo. Inaniambia katika Mathayo ile sura ya 4. Turudi pale juu. Soma pale katika Biblia yako. Mathayo sura ya 4. Sura ya 4 mstari wake kuanzia 23 na 25.
Biblia inasema watu, Yesu huko pia alikuwa anahubiri, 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 anahubiri na kuhubiri kule, watu wengi wanaponywa sokoni, walimletea watu huko masokoni, wakamletea, wakaleta kutoka watu vijijini na wapi na wapi na pande zingine, wakaponywa. Biblia inasema pale mstari kama wa 25 pakatokea watu wenye kiu na njaa ya haki, wakamfuata mahali kila alipokuwa anaenda Yesu, wanamfuata kila alipoenda, wanamfuata. Akienda huku wanamfuata, akienda huku wanamfuata, akienda huku wanamfuata, akienda Galilaya wanaye, akienda Idumaya wanayo, akienda sijui huko Tiro na Sidoni wanaye, wanamfuata. Akienda vijijini wanaye, akienda mashambani wanaye, wakienda mlimani wanajaribu kumfuatilia fuatilia. Kwa nini? Hawa walikuwa na njaa, walikuwa na kiu ya haki, njaa ya haki. Walitaka kumuona na walitaka kushuhudia miujiza ikiendelea kutokea. Walitaka kuendelea kushuhudia mambo makubwa yakitokea kwao. Walihitaji kumuona Mungu, walitaka kumuona Mungu. Walikuwa na njaa hao watu. Biblia inasema kila alipoenda mkutano mkubwa ukamfuata, ukaenda naye. Kwa nini? Walikuwa wanamtafuta Mungu, walikuwa wanahitaji kumuona Yesu akitenda miujiza kwa watu ambao hawawezi, akiponya wagonjwa ambao walikuwa hawakatisha tamaa, akiwaponya waliolemewa na mapepo. Yesu, Yesu. Ni jambo gani kwako limekuwa msiba? Ni jambo gani limekuwa gumu? Ni jambo gani limekuwa zito? Ni jambo gani limekukatisha tamaa? Ni jambo gani limefinya maisha yako? Watu wengi wako katika hali ya ziki, watu wengi wako katika hali ya mateso mengi. Nataka nikushuhudie jambo hili. Mungu anaweza. Mungu anaweza. Weka njaa na kiu ya haki. Mungu anaweza. Yesu anaweza. Aliniokoa mimi niliyekuwa mganga mchafu, niliyekula vinyonga, vimbwa, vipanya, ndege visivyoona. Lakini leo niko hapa na kuhubiria habari njema za Kristo za ufalme. Yeye alinitoa kukaa makaburini. Yeye alinitoa kukaa njia panda usiku na mchana. Yeye alinitoa kukaa majalalani. Saizi nilikuwa majalalani nashinda kule, nikiokota pedi za wamama nikiweka mfukoni, nikiokota vinyoka vilivyokanyagwa na matairi ya magari naweka mfukoni. Wenzangu wanaweka pesa, mimi naweka matakataka mfukoni. Yesu anaweza. Sikiliza nikwambie, Yesu ana nguvu. Yesu anabadilisha historia ya mtu. Simama juu kwa miguu yako. Yesu anabadilisha. Kila aliyeweka kiu kwake alipata muujiza. Kila aliyokwenda na njaa ya kweli alipata muujiza. Akubaki kama vile alivyo. Ni kitu gani kinatesa maisha yako? Ni kitu gani kinatesa maisha yako? Kama unasikiza neno hili na unasema ndiye nimesikia, ninaomba ukimbie tu mbele madhabahuni. Reko shandara masaikando. Usogee mbele mbio pamoja. Umekuja na hitaji lako na umesikia nimehubiri kwa habari Yesu anaweza, na nimesema anafungua. Wewe kimbia hapa mbele mara moja, maana ipo nguvu kwa ajili yako. Kuna mambo unapitia ni magumu, wewe andaa njaa na kiu ya haki. Kuna mambo unapitia yanatesa maisha yako, wewe andaa kiu, andaa njaa, utamuona sasa hivi, maana yupo niko ambaye niko, atakushibisha wewe, atakushibisha wewe leo. Maana kama una njaa, kila aliye na njaa atapewa chakula ale na ashibe. Kila aliye na kiu atapewa maji anywe, maana Yesu ni maji ya uzima. Yesu ni mkate wa uzima. Yeye anasema aliye na njaa aje kwangu nami nitampa mkate wa uzima. Aje kwangu aliye na kiu nami nitampa maji ya uzima, naye atamuondolea kiu ndani yake. Umekuja na kiu katika mstari huu, na Mungu wa mbinguni aguse maisha yako leo, aguse afya yako leo. Kama ikipendeza, mwinulie mikono kidogo napoenda kuomba maombi haya sasa. Naamini kabisa yupo Mungu ambaye atakutembelea pasipo viwango vya kawaida, atagusa maisha yako pasipo viwango vya kawaida. Kuna watu mko hapa, vitu viliingia ndani mwenu. Kuna watu mko hapa, nyumba zenu zimewekwa uchawi kando kando ya nyumba zenu, na hali yake ni mbaya zaidi. Ora Masai, kata maji niliyoona pembeni ya nyumba yako ni maji machafu na wadudu wakali wanakimbia. Mara moja mwaka 2015 kaenda kumwombea baba mmoja, tukiwa sebuleni kwake ana hali mbaya, Amefukuzwa kazi. Tukiwa tunaomba na mtumishi Yohana Nyamakolo pale sebuleni, nikaletewa wadudu wakali kama wale, na Roho Bwana akaniambia kuna vita kali watoto wanapitia, na tukaomba Mungu. Baada ya siku chache, wiki moja, walipata vitanda, walipata magodoro, walianza kuishi tena upya na wakaendelea kufanya maisha mengine. Sikiliza nikwambie, uko hapa majira haya, Roho Bwana ananishuhudia mambo magumu kwenye maisha yako, lakini yupo Mungu ambaye anaenda kubadilisha historia. Alibadilisha historia, anabadilisha na historia yako. Wewe jenga njaa na kiu ya haki, utamuona majira haya. Rikosa kandarabokuria. Yupo Mungu mwenye nguvu, yupo. Sema Baba, nimekuja kwako, nimekuja kwako, nimekuja kwako, mimi mwenyewe ninakuhitaji, ninakuhitaji uonekane kwangu. Nimekuja na njaa na kiu ya haki, ninaomba unishibishe, ninaomba unishibishe Yesu, ninaomba unishibishe Yesu, ninaomba unishibishe Yesu, ninaomba unishibishe Yesu. Uniguse leo, unishibishe leo. Nimekuja na njaa na kiu ya haki, inahitaji kwako. Ninayo njaa ya kweli, ninayo kiu ya kweli ya kuhitaji kushibishwa na wewe. Ee Yesu, naomba nishibishe, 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 nishibishe. Nasikia njaa, nasikia kiu kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye huduma yangu. Nasikia kiu, nasikia njaa nikiwa katika ardhi hii ambayo umeniumbia. Ninasikia njaa ya magonjwa, nasikia njaa ya mateso, nasikia kiu ya mateso. Ee Yesu, niguse. Baba, nasi naomba waguse, naomba waguse, naomba waguse, naomba waguse, naomba waguse, naomba waguse. Wako watu wanapitia mambo magumu, wako watu wanapitia mateso, wako watu wana vitu vibaya vimeingia kwenye maisha yao. Tazama mama huyu, tazama mwanamke huyu, tazama mwanamke huyu, tazama baba huyu, tazama mtoto huyu, tazama, waguse, waguse, waguse. Na uona mkono wake Mungu uko juu yako, na uona mkono wa Mungu uko juu yako, na uona mkono wa Mungu wenye nguvu uko juu yako, na uona mkono wa Mungu uko juu yako, unagusa maisha yako. Kuna watu dakika 0 tu, sekunde, tayari wameanza kuguswa ndani ya mioyo yao, tayari wameanza kuguswa ndani ya mioyo yao. Wengine wanasikia kama kuna nguvu na baridi, wengine wanasikia kama matumbo yao kuna vitu vinacheza na kukimbia, maana ule nguvu wa Bwana uko juu yako, maana ile nguvu ya Roho wa Mungu iko juu yako na mkono wa Mungu uko juu yako. Kuna mtu na maumivu ndani ya mwili wako tayari anaenda kugusa. Kuna mtu uko hapo umezarauliwa na umetamkiwa maneno mabaya na umekusindikiza kwa uchawi, na ule uchawi umeingia ndani ya moyo wako na umeingia ndani ya maisha yako, kila unachokifanya kiendi, lakini Roho wa Mungu yuko hapa ananishuhudia kuna jambo linatendeka kwenye maisha yako sasa hivi. Kuna kamba zinakatika, kuna mnyororo inakatika katika jina la Yesu, maana umeunda njaa ya haki na kiu ya haki. Kuna mtu mmoja anarejeshewa amani, kuna mtu mmoja anarejeshewa kibali, kwa sababu kibali kilipotea, unarejeshewa kibali hicho katika jina la Yesu Kristo. Kila ufalme wa giza ramashandari masaika, ukawachia watu hawa, ukawachia watu hawa, achia vizazi hivi. Ni vizazi vya leo vya namtafuta Mungu, ni kizazi cha wamtafuta Bwana, ni kizazi cha wamtafuta Bwana. Achia katikati yao. Tazama, amekuja na njaa ya haki na kiu ya haki mbele za Bwana, waachie mara moja. E Bwana, nasiwaguse Baba, nakusiwaguse Baba, nakusiwaguse Baba, nakusiwaguse Baba, nakusiwaguse Baba, nakusiwaguse Baba, nakusiwaguse Baba, nakusiwaguse. Kwa mkono wako waguse, kwa mkono wako waguse. Waguse Baba, waguse kwa mkono wako, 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 waguse kwa mkono wako Baba, nasi kwa mkono wako waguse, waguse kwa mkono wako, waguse kwa mkono wako, waguse kwa mkono wako, waguse kwa mkono wako, kwa mkono wako wenye nguvu, waguse, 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 gusa maisha yao, gusa mili yao, gusa mili yao yenye maumivu. Tazama, wameweka njaa, wameshaweka kiu. Baba, washibishe mema yao katika jina la Yesu. Washibishe neema yao, washibishe mema yako, washibishe mema yako, washibishe mema yako Baba, wanaoyahitaji wajaze leo, wajaze leo, wajaze leo, wajaze leo, wajaze leo, waguse Bwana kwa mkono wako, wajaze neema, wajaze Bwana, ondolee kiu, ondoa njaa katika jina la Yesu. Iwe njaa ya magonjwa, kiu ya mateso, toka ndani yake katika jina la Yesu. Baba mwema, tazama Mungu mwaminifu, na si neema yako kwa kiu ya njaa, iwe njaa, iwe njaa, iwe njaa, njaa, njaa kutoka kwa adui, iwe kiu kutoka kwa adui, toka ndani ya mtoto wa Mungu, toka kwa jina la Yesu, toka, ondoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, mwachie huru, toka, mwachie huru katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasihi, shibisha mema yako, shibisha mema yako, kila ufalme, kila kilichoingia, kila kilichoingia, mshale wa mateso, mshale wa mauti, toka nje katika jina la Yesu, toka nje katika jina la Yesu. Kila mshale wa kipepo, mshale wa kichawi, toka nje katika jina la Yesu, vunjika katika jina la Yesu, vunjika katika jina la Yesu, vunjika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Falme wa giza, roho chafu, toka nje, magonjwa, toka nje, laana, kila njaa ya magonjwa, kiu ya magonjwa, toka nje, kashibishwe neema ya Bwana, kashibishwe baraka za Bwana katika jina la Yesu. Tazama namwita kwa heri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo navunja kila ufalme. Baba, nasi kiwa ni njaa ya kutoka kwa adui, kila njaa kutoka kwa yule mwovu na iharibu. Nami Bwana nasi tazama Bwana, jaze njaa ya haki, kiu ya haki ya kuona mema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila ufalme, kila madhabahu, rika masaika ndore masaika, kila kilichoingia mpaka ndani ya mwili mpaka rohoni, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, mwachie huru katika jina la Yesu. Kila mtego uliotegwa njia panda, iwe makaburini, haya nje. Kila kilichoingia kikaingia moja kwa moja kwa picha ya ndoto, iwe ni mnyama, iwe mbwa, iwe njiwa, iwe mbwa, iwe nyoka, iwe paka, toka nje, toka nje katika jina la Yesu. Ninauachilia moto, moto ukuteketeze. Toka nje, mwachilie huru, toka nje, mwachilie huru, toka nje, mwachilie huru, toka nje, mwachilie huru. Kila uchawi, kila tambiko, toka nje katika jina la Yesu, toka nje kwa jina la Yesu, toka nje katika jina la Yesu. Kila laana iliyosimama, kila laana iliyosimama, hautasimama hapo, hautasimama hapo, hautasimama hapo. Ikilia ungiliingilia ubavuni wa nyumba yake, ubavuni uliingilia ubavu wa kushoto, kwenye ubavu wa nyumba kulia, malangoni kulia, kulia, kushoto nyuma, uliingilia ukaingia kwenye moyo wa mama huyo, ukaingia ndani ya mwili wa mama huyo, ili kuleta mateso, ili kuleta mauti, kuleta mateso. Leo roho ya mauti, leo roho ya mateso, chomoka nje, chomoka nje na kuangamiza kwa moto katika jina la Yesu. Moto wa Bwana, toka, ondoka, kila mtego, kila tego, toka nje, toka nje, toka nje, kila aliyomwendea mbio, kila unayemwendea mbio, nguvu za majini, nguvu za kichawi, toka nje katika jina la Yesu. Hutastahimili moto huo. Moto wa Bwana uko juu yako na utukufu wa Bwana uko juu yako. Huwezi kustahimili moto huo, majini hawezi kustahimili, hawezi kustahimili. Tazama ameweka kiu, tazama na njaa ya haki na kiu ya haki, anamhitaji Bwana. Najua moyo wake umemwangalia Bwana. Toka, ondoka, toka, ondoka, majini Maimuna, toka, ondoka, toka, ondoka, majini bahari, toka, ondoka, lililo la uchawi, roho za uchawi iliyokuja kinyume, toka nje, toka nje, toka makaburini, toka nje, wa majapanda, toka nje kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kuteketeza enyi mapepo, enyi mapepo, kila uchawi, kila uchawi, kila nguvu iliyorushwa mashariki, iliyorushwa magharibi, iliyorushwa kaskazini, ninakutangazia hauna mamlaka hapa, hapa utakaa. Nami nimekuona tangu muda mrefu, ulileta mateso, ulileta maumivu, unasubiri nini? Ondoka mara moja, ondoka mara moja kwenye nyumba yake, malangoni pake, ondoka mara moja kwenye mwili huu, ondoka mara moja, ondoka mara moja, toka, ondoka, toka, ondoka. Unafuata nini hapa? Huna mamlaka. Tazama familia yake, ndugu zake, umewaleta ubavu wa kuwa ubaya, kuwa mshale na moto. Toka, ondoka, enyi mapepo, toka, ondoka, toka, ondoka, toka, ondoka, toka, ondoka. Moto uchome, moto wa Bwana, moto ndio huo, moto kulame, moto teketeza, moto angamiza. Toka, ondoka, toka, ondoka, mwachie huru. Mauti, mauti, pepo wa mauti, Mauti, mauti nje, mauti nje, pepo la mauti nje, pepo la mauti nje, pepo la kifo nje, pepo la mauti nje. Achia maisha yake na kuamuru mwachie, mwachie mara moja kwa jina la Yesu. Na utupa moto, na utupa moto kwenye utosi, na mimina moto, na mimina moto, na mimina moto, na mimina moto, na mimina moto katika jina la Yesu. Toka, mwachie katika jina la Yesu. Kila mshale wa moto, kila mshale wa kipepo ulioingia kinyume na elimu ya Bwana ninausambaratisha katika jina la Yesu. Ufalme wa giza, ufalme wa majini, kila mzigo wa kichawi ulioingia kinyume na elimu ya Bwana huwa nauteketeza kwa moto, huwa nausambaratisha kwa moto katika jina la Yesu. Teketea mizimu, uchawi na uganga uliofanyika kinyume juu ya maisha yake, naupiga katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila ufalme, kila madhabahu haina mamlaka. Baba mwaminifu, Baba ni mwema, na si njaa ya haki na kiu ya haki. Bwana ukamshibishe, maana umesema mwenye njaa ya haki na kiu ya haki atashibishwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya njaa ya haki na kiu ya haki kwa mtoto huyu, akashibishe mema yako katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya mtoto huyu. Baba, umesema wenye njaa ya haki na kiu ya haki watashibishwa, akashibishwa mema yako. Asante Bwana kwa ajili ya mtoto wako. Baba, umesema heri wenye njaa ya haki, kiu ya haki, katika jina la Yesu watashibishwa, akashibe mema yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umesema heri wenye njaa ya haki na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Akashibe mema yako. Mfalme wa adui, huna mamlaka, toka katika jina la Yesu. Mfalme wa giza, toka, achia maisha yake, toka, toka kila balaa, toka, mwachie na ndugu yake katika jina la Yesu. Kiwa na ndugu yake amekithiri katika mambo ya ulevi, amekithiri katika mambo mabaya, ninamuondoa katika hiyo kiu katika jina la Yesu. Katika uganga ninamuondoa katika jina la Yesu. Natangaza katika mbingu na katika ardhi, akafunguliwe kwa damu ya Yesu Kristo kupitia kinywa cha mtoto huyu, kupitia kinywa cha mwana huyu. Baba mwema, macho yake anapomkuta ndugu yake, popote atakapozungumza neno likawe moto ndani yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatamka Bwana Yesu, tazama amekuja na njaa ya haki, kiu ya haki mbele zako, shibisha mema yako katika jina la Yesu. Tazama mwanao amekuja na njaa ya haki na kiu ya haki. Baba, mshibishe mema yako katika jina la Yesu Kristo, akashibe mema yako ya mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Baba mwema, tazama mtoto wako amekimbilia mbele za uso wako, amekuja na njaa ya haki na kiu ya haki. Baba, mshibishe mema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya mtoto wako amekuja na njaa ya haki na kiu ya haki. Baba, mshibishe mema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya mtoto wako. Baba mwema, amekuja mbele za uso wako, ana njaa ya haki na kiu ya haki. Baba, mshibishe mema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba mwema, Mungu mwaminifu, mwenye uweza na mamlaka, nazo nguvu ni za kwako. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu. Baba mwema, namleta mikononi mwako, namsogeza Bwana, namchovya ndani ya damu ya Yesu, naye kila salio, kila salio, kama salio la vocha, kama salio la fedha katika benki yoyote, kama salio lolote la vocha yoyote ndani ya maisha ya mama huyu, kwenye malango yake, kwenye maisha yake, kwenye malango yake, kwenye watoto wake, kwa familia yake, kwa ndoa yake, toka, toka, ondoka. Wewe ni nani unaitika amen? Ondoka ndani yake, ondoka na mwache huru. Kila agano, kila agano nalivunja, hilo agano nalivunja, hilo agano nalivunja katika jina la Yesu. Hilo agano nalivunja, hilo agano nalivunja katika jina la Yesu. Hilo agano la ushirikina, agano la kichawi, agano la uganga lililofanyika kinyume kwenda kwenye maisha ya mama huyo, malangoni pake, ori ya masaika, na alivunja katika jina la Yesu. Toka, achia maisha yake, toka ufalme wa giza, toka majini, toka mapepo, toka nguvu ya uchawi, toka nguvu ya uchawi, toka nguvu ya uchawi, uchawi wa makaburini, uchawi wa makaburini, uchawi wa njia panda, uchawi kwenye miti mikubwa, uchawi kwenye majabali, uchawi wa mitoni, uchawi wa mafundo, uchawi wa kombe, uchawi wa makombe katika jina la Yesu. Uliyetumia zafarani, uliyetumia zafarani, uliyetumia ndimu, uliyetumia viwembe, uliyetumia njiwa, uliyetumia mtama, huo uganga, huo uganga na ulipua, ninaulipua huo uchawi, na uteketeza kwa moto, na uteketeza kwa moto. Toka macheoro, ila uchawi ulioruka malangoni pao kuleta kinyume, iwe kupitia ndugu zao, iwe wa kiume ama wa kike, ninapiga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninamkomboa kutoka kwenye vizingiti hivyo.
Toka makaburini, toka kwenye kila namna ya vita, toka kwenye kila namna ya uharibifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, na si neema yako, mkono wako wenye nguvu ukamguse na kumwinua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Wengi
Ukiwa hapa ni mjamzito, njoo niombe na wewe.
wanasema kuna mguso ambao nimeguswa na mtu sio wa kawaida.
Chap chap. Ukiwa hapa mwanamke mjamzito, faster, chap chap.
Kumbe yuko mama aliyekuwa anaumwa, kumbe yuko mama aliyekuwa anateseka, kumbe yuko mama aliyekuwa ametupwa, kumbe yuko mama aliyekuwa
Leo mjamzito hapa ndani, karibu hapa, njoo chap. Baba mwaminifu, Mungu mwenye nguvu, na si neema yako, uweza wako na nguvu zako.
aliyeguswa
Nasimama kinyume na kila namna ya uharibifu. Nasimama kinyume na kila nguvu, kila nguvu iliyo kinyume, ile nguvu iliyo kinyume ninaisambaratisha kwa moto.
yake Mungu hapo ulipo. Maswali mengi sababu yangu anawaza labda
Teketea, toka, ondoka, toka, ondoka kila nguvu, toka, ondoka kila nguvu, kila namna ya usingizi, ulevi wao wote, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu.
anawaza labda ni nani
Kila roho ya uharibifu, roho ya uharibifu iliyoandaliwa mashariki, magharibi, isikasogee, na ipiga kwa moto, na ilipua kwa moto katika jina la Yesu. Baba mwaminifu, we Mungu ambaye uliyebariki watu wako kwamba wakaijaza dunia, na bariki tumbo la uzazi wa mama huyu, na bariki tumbo la uzazi wa mtoto wako huyu. Baba, nalibariki ya Mungu mpaka siku ya kujifungua akajifungue salama katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.
kwa maneno. Tamka maneno juu ya shida yako, tamka maneno juu ya tabu yako, tamka maneno juu ya ndoa yako, tamka maneno juu ya madeni yako, juu ya magonjwa yako, tamka maneno juu ya magonjwa yako.
Simama juu, simama juu. Sema Baba, sema Baba, ninakushukuru kwa upendo wako, kwa uwepo wako, kwa nguvu zako. Asante Roho Mtakatifu kwa kunigusa, kwa kunigusa. Umeniweka huru mbali na mateso, mbali na vifungo, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kuanzia leo Baba, niongezee kiu, niongezee njaa ya kukujua wewe zaidi na kuyafanya mapenzi yako zaidi, katika jina la Yesu. Maana neno lako lasema katika Mathayo 5 mstari wa 6, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Na mimi leo, ee Yesu uliye mkono wa kuume wa Baba, niongezee njaa ya kweli, kiu ya kweli ya kukutumikia, na unibariki, uniinue, unitukuze katika kizazi hapa duniani, ili wewe utupate utukufu mbinguni, ili wewe upate utukufu mbinguni. Katika jina la Yesu nimeomba haya yote na kushukuru, amen.